Limadha? Masahaba walishtuka maneno walivyoambiwa hadithi hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ya maneno haya kwanza maneno haya yametoka katika hadithi. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume asema alayhi salatu wassalam, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi an-nar. Hadha kalamu nabiyina alayhi salatu wassalam. Haya ni maneno ya mtume wetu alayhi salatu wassalam. Anasema watakapokutana uwanjani wakapigana Waislamu wawili. Nishasema Waislamu wawili inaweza kuwa ni nchi mbili za zote za Kiislamu. Sawa? Nyumba mbili zote za Waislamu. Mitaa miwili, mitaa yote Waislamu. Misikiti miwili wote Waislamu. Mafhumu? Mashekhe wawili wote ni Waislamu. Inaingia kote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falqatil walmaqtulu fi nari, aliyeua na aliyeuawa wote motoni. Sababu kuua muuaji kama hakutubia mpaka nakufa, maana yake ni wapi? Motoni. Masahaba walivyosikia maneno haya wakashtuka. Qalu ay as-sahaba radiyallahu anhu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hadha sha'nu al-qatil fama balu al-maqtul. Anasema hadha sha'nu al-qatil, sisi tunavyojua na akili yetu ilivyo ya kawaida tunafahamu kwamba hili la kuingia motoni anastahili ni nani? Muuaji. Huyu motoni hakuna shaka kaua. Fama balu al-maqtul, yani wakimaanisha limadha al-maqtulu yasiru fi an-nar, huyu aliyouawa inakuwaje? Kwa sababu zipi aingie motoni? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuwajibu, innahu ay innal maqtula, hakika yule aliyeuawa, kana harisan, alikuwa mwenyewe pupa yake na hamu yake, ala qatli sahibihi, ni kumuua yule mwenzake. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na nia na kusudio la kumuua mwenzake. Huna najidu faida adhima wa jalila, hapa tunapata faida kubwa. Ni ipi hiyo? Nataka muiseme nyinyi.
La yajuzu alqitalu baina almuslimin.
La yajuzu alqitalu baina almuslimain. Anta ba'id jiddan.
Na
Barakallahu fik. Ha?
yaani mtu analipwa akiweka nia ya kufanya dhambi.
Rudia tena hapo hapo. Iweke vizuri. Umepatia, iweke vizuri. Innamal a'malu binniyat. Ahamiyatu niyya, umuhimu wa nini? Wa nia. Ikifika usiku ukalala, lakini una nia kwamba nalala mapema ili usiku niamke niswali rakaa zangu ngapi? Mbili, na witiri yangu moja zitakuwa ngapi? Tatu. Usingizi jamaa, hakuna mjanja kwenye usingizi, sio? Hayupo, hata uwe kamanda sampuli gani. Ukifika kwenye usingizi, anta adhafu dhuafa. Kama wanawachuoni wanasema, adhafu ma yakunu liinsan fi naumi au wa huwa naim, mwanadamu ni dhaifu sana anapokuwa amesinzia. Tunajifaragua na hakuna lolote. Nyie hamjawahi kuishi maisha ya boarding. Wewe umeishi eh? Teacher pale umeishi maisha ya boarding. Nyinyi bado. Wewe umeishi maisha ya boarding? Bado. Wewe bado. Na kwa baba yako. Maisha ya boarding ndio utaona binadamu kama ni dhaifu.
Kwa sababu mnalala wengi, sio? Ukaamka ile usiku unaenda khala, ndio utaona kweli sisi binadamu hamna kitu. Mwingine mdomo wazi, mwingine anakoroma makelele, Allahu Akbar. Mwingine anaongea ovyo, hajui maskini. Tena kama yani wale ambao ni wanafunzi alafu wanasomesha mitaani, unaweza kumsikia na yuko darasani kumbe kalala. Weka vizuri wewe, alafu wewe unasumbua wewe, takuchapa bakora, kalala. Allahu Akbar. Mwanadamu ni dhaifu sana anapokuwa akasinzia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miongoni mwa mafunzo aliyotufundisha, mwanadamu akilala akaamka, usisalimiane na mtu mpaka unawe mikono. Fa innahu la yadri aina batat yadahu, sababu hujui mikono yako imelala wapi, maana yake imegusa wapi na wapi, uende umejikojolea hujui. Nasallallahu salamu wa tawfiq. Ahamiyatu niyya, nia ni kitu cha msingi. Kwa hiyo tunatakiwa muda wote tuwe tunalala na nia ya kuamka usiku. Ikiwa usingizi utakupitia, unaandikiwa kama aliyesimama usiku. Ahamiyatu an-niyya, umuhimu wa kutia nia. Mimi na wewe laisa lana fulus amwal lina hujja, alaisa kadhalika. Sisi hatuna pesa, uwezo wa kwenda hija, lakini tuwe na nia kwamba nikipata pesa nitaenda wapi? Nia, na nitaenda hija kwa nia, ili ukifa unalipwa kama ulienda wapi. Naam. Niyatuhu annahu yaqtulu sahibahu law tamakkana, nia ya yule na makusudio ya yule aliyeuawa ni kwamba yeye amuue mwenzake kama atafanikiwa. Ndio maana hukumu inamwandama kwamba wewe au yeye ni katika watu wa motoni. Fasara fi nari, akawa katika watu wa motoni. Waliyadhu billah, Allah tunusuru ala niyatihi wastibahatihi lidami akhihi fadakhala an-nara. Allah tunusuru na nia mbovu na mbaya kama hiyo, na kuhalalisha damu ya mwenzake ikawa sababu ya kuingia wapi? Motoni. Allah tunusuru na jahannam. Allahumma amin. Tunakwenda katika nukta nyingine inayosema aliyoisema Sheikh alayhi rahmatullah kwamba wala takhruju fiha wala tuqatil fiha, ikiwa kuna kundi ambalo limezua fitna, la takhruju fiha, usitoke nao kwenda kufanya fitna zaidi, sawa. Wala tuqatil fiha, wala usishike silaha kupigana ukiwa pamoja nao, yani ikimaanisha fil fitna, katika nini? Fitna. Imeeleweka vizuri hapo Said? Iko sawa? Bado nirudie hapo. Sheikh Al-Imamu Al-Barbahari alayhi rahmatullah aliposema wala takhruju fiha, la takhruju fi jama'ati alfitna, usitoke na kuwa pamoja na kundi la watu wa fitna. Wala tuqatil fiha, bimaana hapa wala takhruju fiha, wakienda kufanya maandamano nao usiende. Wala tuqatil fiha, wakianzisha magomvi vita usiingie na ukaanza kupigana. Tumeelewana vizuri hapo? Alhamdulillah. Kaulu waliposema wala tahwa wala tahwa wala tushaya wala tumayil, alhawa maarufa, wala tattabi alhawa fayudhillaka an sabilillah. Wala tahwa, Usiwe na matamanio, usiwe na makusudio. Sawa? Wala tushaya, wala usiwasindikize. Hapa inaweza kuja ikawa na maana ngapi? Mbili. Tushayii minashii, sawa? Usiwasindikize au usiingie kwenye kundi. Lakini hapa maana itakayokuwa sahihi ni usiwasindikize. Kwa nini? Kwa sababu kuungana ishapita wapi? Hapo juu. Wala tumayil, wala usiwatetee, yani ukayumbia upande huo. Labda mpo kwenye mazungumzo mnazungumzia makundi mawili tofauti, sasa hapana, mimi nawaunga mkono hawa, ndio hiyo mumayala almailu, sawa. La tushai ahla alfitnati, usiwasindikize watu wa fitna. Wala tuayiduhum, wala usiwaunge mkono. Sawa? Hii yote inafafanua neno gani? Wala tushaya. Tuko pamoja? Watunasiruhum, ukawatetea. Watudafi anhum, ukawasema vizuri. Almudafa ni utetezi. Limadha? Kwa sababu gani? Liannaka bifi'li kadhalika, kwa sababu wewe kwa kufanya kitendo hicho cha kuwasindikiza, cha kuwatetea, tusharikuhum, umeshirikiana nao. Idha dafa'ata anhum, ukiwatetea umefanyaje? Umeshirikiana nao. Wasawwabta ra'yahum, na ukakubali mawazo yao. Walau lam takhruj ma'ahum, hata kama hutatoka nao, lakini ujue hutashirikiana nao, hutatoka nao, wewe ukabaki nyumbani, lakini unawaunga mkono, basi wewe ni katika wao. Fa innaka tusharikuhum fil ithmi wal baghi wal udwan, kwa maana hiyo utashirikiana nao katika madhambi, utashirikiana nao katika uovu, utashirikiana nao katika uadui. Kwa watakachokipata katika madhambi umo, uovu utakaofanyika umo, uadui watakaoendeleza na wewe umo. Naudhu billahi min dhalika, Allah tunusuru. Walana hunaka man yuayidu ahla al-tafjirat, kuna baadhi ya watu wanawaunga mkono wale wenye kufanya kulipua lipua ovyo. Madha yusamuna haula alkhawarij. Sawa, watu wanaingia sokoni, wanaweka makombora, wanalipua bao, watoto wanakufa, maskini ya Mungu. Na Uislamu unasema tusiue watoto wadogo, sio? Watakufa wanawake, Uislamu umekataza kuua wanawake, sio? Utaua wazee, Uislamu umekataza kuua wazee. Utaua watu wasiohusika, Uislamu umekataza jambo hilo. Sio tunaelewana vizuri? Kama vita inayoendelea Palestina, Yahudi wanapiga kila kona. Mtu kuna mwingine hajui hata kushika silaha, unamuua. Maana yake ni maadui yao, sio? Hao ndo wanatakiwa kuitwa watu gani? La, magaidi. Kama Yahudi ambao wanapiga misikiti, wanapiga mahospitali, hao ndo magaidi. Hakuna gaidi zaidi ya mtu huyo. Mtu anafanya ibada msikitini, hajashika bunduki, unampiga kombora. Wewe si gaidi? Watu wako hospitali wamelazwa, unapiga mzinga. Wewe ndo gaidi. Lakini kwa sababu dunia haina haki, haina uadilifu, mambo yanabadilishwa kinyume. Anayepigwa ndo gaidi, anayepigwa safi. La ilaha illa Allah. Hadha dhulmun wadih. Hii ni dhulma ya wazi kabisa. Alafu wale wenyewe ambao wana silaha wanaogopa.
Na hata kuwaona hawawaoni, ndio wanatakiwa kupigana nao. Yule ambaye raia kakaa zake anafanya ibada, huyu mambo ya vita mwenyewe hapendi. Ndivyo sivyo? Na hii kupiga hospitali ni dalili ya uoga na kwamba wewe hujiwezi. Hospitali inashika bunduki, jibu hapana. Msikiti unashika bunduki, jibu hapana. Kwa nini unapiga msikiti? La ilaha illallah. Idhan, zama tulizonazo hizi, kuna watu wengi sana Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanaunga mkono watu kama hao, wanawapiga watu wasiokuwa na hatia. Wapo hawapo? Tena wengi sana. Wa ala at-takhribi, hawa ni waharibifu, waharibifu hawa. Na vita ni jambo baya, manake vita ikishapamba moto, laisa hunaka tijara, hakuna kufanya biashara laisa hunaka dirasa, hakuna masomo, laisa hunaka amal, hakuna kwenda kazini. Ayu hayatin hadhihi, maisha gani hayo? Ni maisha hatari. Allah tunusuru, Allah tudumishie amani katika nchi zetu na nchi zingine. Wayusammi hadha, hawa wanaotetea hawa na kuunga mkono hao wenye kulipua watu bila sababu, yarhamukallah, wanaita kwamba kitendo hichi jihadan fi sabilillah, kwamba ni nini? Jihadi katika njia ya Allah. Wal amru laysa kadhalika, hali ya kuwa si hivyo. Yaktuluna fil muslimina wal muahidina, kwa sababu gani sio jihadi? Wanaua Waislamu. Hata kama ni Muislamu kafanya hivyo, na kama sio kafiri, na hasa hapa inalenga Muislamu, sawa sawa. Kafiri tunajua ni kafiri, chuki zake anazo za kutosha, wala hazihesabiki. Na kafiri kamwe hawezi kumpenda Muislamu mpaka kiyama kinasimama, wala haitatokea. Hilo liko wazi, au kuna mtu hajui? Haya maneno Allah aliyetuumba ndio kasema, sio mimi. Allah amesemaje? Qad badatil baghdha'u min afwahihim, maneno yao tu wakiongea wanadhihirisha uadui. Maneno mengi sana ulimwengu mzima. Allah anasema hivi, wama tukhfi suduruhum akbar, na wanayoficha mioyoni mwao juu yenu ni makubwa kuliko wale yale wanayoyasema. Sasa Allah akasema, unasema hapana bana, manake wewe huna akili nzuri, si ndio? Huwezi kupingana na Allah. Allah huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah si ndo katuumba? Na Allah anajua kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, makafiri, sio? Sasa yeye ndo kasema maneno hayo, wewe unapinga nini? Kwa hiyo aya hizi, maneno haya, somo hili linalenga sana kwa Waislamu ambao wanaofanya mambo ya kulipua bila sababu. Unaenda sokoni unatwanga. Upande wa kafiri unajua huyu ni kafiri na chuki ambazo hazitaisha mpaka kiyama. Sawa? Kwa hiyo jambo hilo haliwezekani likaitwa jihadi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kitendo hichi utawaua Waislamu ambao haifai kuwaua kama tulivyoona juzi. Walmuahidina, kuna wale watu ambao hawana vurugu yoyote, wako chini ya amani ya Waislamu, yani Uislamu na walinda wao. Sawa sawa, wanatoa kodi au hawatoi kodi. Wayudamirun, sawa, wanafanyaje? Wanafanya maharibiko, majumba yote wanabomoa. Tadmir ni kufanya tunaisemaje kwa Kiswahili? Kuna neno lake la Kiswahili Yani uharibifu katika majengo, miundombinu. Wewe bomu likipigwa hapa msikitini unafikiri kutasalimika hapa? Kila kitu manake kama ni ujenzi mtajenga tena upya. Sasa hilo ni bomu dogo tu. Mzinga, si mnajua tofauti ya mzinga na bomu? Au hamjui? Mwana mnashtuka. Bomu dogo lile la kurusha hivi, guruneti. Guruneti inashikwa namna hiyo narusha. Hilo ni dogo lakini inaua watu pia. Sasa kuna mzinga. Allah tunusuru na balaa hizo. Khatir. Gorofa kubwa lote chini. La ilaha illa Allah. Allah tunusuru ya jamaa. Hiyo ndio inaitwa at-tadmir. Wayurawiuna almuslimina, wanawahofisha tu pia Waislamu. Watu hawaingii misikitini, watu wanaogopa kuingia sokoni. Tunaona kwenye ma TV na habari mbalimbali nchi mbalimbali. Allah wanusuru ndugu zetu kote walipo katika ulimwengu wapate amani ya Rabb. Allahumma amin. Wayaquluna au yaqulu man yuayiduhum, baadhi ya watu au mtu ambaye anawaunga mkono watu hawa anasema hadha jihadun fi sabilillah, hii ni jihadi katika dini. Hapana,
Kuna sehemu wayurawiuna almuslimin.
tarwi'i takhwif. Wewe uko unaongea na jamaa yako yule, ndio maana hujasikia mafumu ya jamaa. Naam, hii haiwezi kuitwa jihadi. Jihadi na masharti. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akituma jeshi kwenda sehemu fulani, faliyakun awwal ma tabda'u bihi,
Ashhadu an la ilaha.
kwanza walinganie waite kwenye Uislamu. Aslimu aslimu taslamu. Jamani, jambo la mwanzo tunakwambieni, hebu kuweni Waislamu mtapata amani. Kuweni Waislamu mtapata amani. Fa in abau, wakikataa, faljizya, basi waambie bakini na ukafiri wenu ila mtatoa kodi. Wakikataa, sasa hiyo inakuja ya mwisho nini? Mapambano. Mmekataa, mmekataa. Haya, subirini kinachofuata, vita inaanza. Lakini pamoja na hayo ambiwa bana, nyinyi mnakwenda kupigana huko, msiue mwanamke, labda kama na yeye kashika silaha. Msiue watoto, labda na yeye kiingia kwenye vita. Msiue wazee, labda na yeye kiingia kwenye nini? Sisi tunaelewana vizuri. Anaweza kuwa mzee lakini kamanda wa hatari. Kamuona hivi huyo ni mzee atakuua. Au nakaona ni katoto kadogo miaka 15, wewe ukasema aka ni katoto kamekumaliza. Sasa hivi wanaorusha ndege za kivita ni watoto wadogo. Si mnajua hivyo? Wakina mama pia madadas wanapigana vitani. Kwa hiyo unaangalia hayo, je, anapigana au katulia zake? Au mtu anafanya ibada katika nyumba yake ya ibada kama anavyoamini yeye. Hata kanisa so, msipige la. Asaumaa. Si ndio imekuja kwenye sheria? Saumaa, nyumba za ibada. Sio msikiti tu la. Hata ikiwa kanisa watu wanafanya ibada mule, ibada yao, usipige bomu. Uislamu ni raha sana. Uislamu ni raha sana. Yule hapigani, ila kama amejificha humo, lakini ndo kamanda mwenyewe, ndo mpanga mipango, usimwache. Unaona sheria ilivyo. Wala taqtulul mawashi, msiue wanyama kwa kuwakomoa wenye wanyama hao. Hawa jamaa subiri tuwakomeshe ng'ombe, brrr, pasua tumbo la. Wala mazao, sema si mahindi hawa jamaa, kata yote la. Unaona Uislamu ulivyo, mafundisho yako vizuri na yamesimama. Yaani mpaka vita inapambanwa, manake masharti yote yametimia.
Salamu.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea. Falmas'alatu fiha khatarun adhimun wa yaquluna au yaqulu man yu'ayyiduhum. Tushafasiri hapo. Wanasema au anasema mwenye kuwaunga mkono, hii ni jihadi katika njia ya Allah. Wayudafiuna anhum, na kuwatetea au kuwalinda. Wa haulai mithluhum fil hukmi, watu wa sampuli hiyo katika hukumu wote wanaingia. Waliyadhu billah, Allah tunusuru. Liannahum ayyaduhum wa sawwabu ra'yahum, kwa sababu wamewaunga mkono wakakubali mawazo yao. Falmas'alatu fiha khatarun adhim, hili jambo ni hatari sana, ndanimo kuna hatari kubwa sana, na Allah tunusuru na balaa kama hizi. Fa anta tusharikuhum, angalia wewe utashirikiana nao, walau lam tahmili silaha, hata kama hujabeba silaha, maahum, pamoja nao, bisababi taayidika, ila tu kwa sababu ya kuwaunga mkono, wataswibika ra'ayahum, na kuikubali rai yao au mawazo yao au muono wao. Bal ashaddu min dhalik, bali zaidi ya hilo, annaka tasifu amalahum biljihad, umeongeza kingine kwamba hiyo kazi ya kuwaua ovyo kwamba eti ni jihad fi sabilillah. Qawluhu, Sheikh Fauzan alayhi rahmatullah anasema, Al-Imam al-Barbahari alayhi rahmatullah aliposema fa innahu yuqalu, hakika inasemekana, bimaana ni maneno ya watuoni au ni hukumu katika kawaidi za kisheria. Man ahabba fi'ala qaumin, man litamimi, mtu yoyote ambaye atapenda kitendo au vitendo vya watu fulani. Tuchukue mfano mwepesi. Ukimuunga mkono mcheza mziki, hata kama uchezi mziki unapata madhambi ya mziki. Tunaelewana? Ukiunga mkono watu wanaokubali ndoa ya jinsia moja, ukawaunga mkono, hata kama wewe hujafanya hivyo, na unapata madhambi. Ukaunga mkono kitendo cha waganga, wachawi, kamchape. Nikisema hivyo ndio inaeleweka, sio? Ukaunga mkono kamchape, na wewe umeingia kwenye madhambi ya kamchape. Ukaunga mkono watu wa bid'a, na umeingia kwenye hiyo madhambi ya bid'a. Ukaunga mkono binti kukataa kuolewa na akizini, na wewe unaingia kwenye madhambi ya zinaa. Tumeunga mkono. Kuna baadhi ya wazazi wako namna hiyo, binti yangu haolewi bana, wewe una pesa kwenda. Binti yangu haolewi bana, wewe kazi yako ya ovyo ovyo, mshahara wako mdogo, kwenda. Akienda kuzini unapata madhambi pia baba wewe. Ta'yid, umemuunga mkono asiolewe, umeunga mkono jambo baya alifanye, anakataa haki, anabaki kwenye batil, mwisho wa siku anazama kabisa kwenye batil. Tumeelewana vizuri hapo? Man ahabba fi'ala qaumin, atakayependa vitendo vya watu fulani, jamii fulani, kundi fulani, khairan kana au sharra, liwe zuri au baya. Sawa? Khairan kana au sharra, jambo hilo au vitendo hivyo viwe vizuri au vibaya, kana kaman amilahu, kama ni jambo jema utapata na wewe shea yako ya wema. Kama ni jambo baya utapata fungu lako katika ubaya.
Allah tunusuru ya Rabbi. Man ahabba fi'ala qaumin, Sheikh Fauzan anasema alayhi rahmatullah, man ahabba fi'ala qaumin kana kaman amilahu, atakayependa kitendo au vitendo vya watu fulani, basi naye atakuwa ni kama aliyefanya, hata kama hajafanya. Fa in kana khairan falahu mithlu ajrihim, kama ni jambo zuri basi atapata mithili au mfano wa malipo yao. Wa in kana sharra, na ikiwa ni shari, falahu mithlu wizrihim wa ithmihim, mzigo kama wa wao, atapata mzigo kama waliofanya wao na madhambi kama waliofanya wao. Waliyadhu billah, Allah tunusuru, Allahumma amin. Walihadha, kwa ajili hiyo, jaa fi alladhi yatamanna an yakuna mithla alalimi alladhi yuallimu an-nasa alkhaira. Walihadha, kwa ajili hiyo au kwa sababu hiyo, imekuja kuzungumzia yule ambaye anatamani. Anafanyaje? Anatamani an yakuna mithla alalimi, awe mfano wa mwana wa chuoni, alladhi, mwana wa chuoni ambaye yuallimu nnasa alkhaira, anawafunza watu mambo ya kheri. Sasa na mimi ningekuwa kama shekhe fulani, anapata thawabu. Anna lahu mithla ajrihi, kwa hakika anapata malipo mfano wa malipo yake. Jamani, nia ni jambo kubwa sana. Tunatakiwa tutamani vitu vizito. Natamani aliyejenga msikiti huu Allah, natamani na mimi ningejenga, kuwa na pesa nikajenga msikiti ili upate malipo hayo. Maana kutamani hutoi hata ndururu, sio? Unatoa pesa. Sasa kwa nini tusitamani? Siku moja ilikuwa mwaka 2019 mwezi wa 9, na mtu mmoja tuko kwenye muhadhara Dar es Salaam, Markaz Umar Ibn Khattab radiyallahu anhu, amekuja mashekhe Khalid Ibn Dhufair rahimahullah na wengineo. Katika muhadhara pale maswali, mtu anauliza swali, ya shekhe, mimi nitawezaje kufika kuwa kama Sheikh Albani alayhi rahmatullah? Shuf hadha atamani. Mtu anatamani awe kama Sheikh Albani alayhi rahmatullah. Hilo jibu linajibika jamaa? Halijibiki. Huyu mwenyewe unayemuuliza anatamani angekuwa kama yeye. Sasa nakujibu dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Fanya juhudi, muombe Allah nini, lakini kufika kama yeye, hiyo ni zawadi aliyopewa yeye. Ni sana mtu asema anataka niwe kama al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah. Tamani upate thawabu, lakini kufikia pale sio jambo dogo, jambo gumu sana. Walladhi yatamanna yakuna mithla al-ghani, na yule ambaye anatamani kuwa kama tajiri, alladhi, tajiri ambaye yunfiqu malahu, anatoa sana mali zake fi sabilillah, katika njia ya Allah, yuta mithla ajrihi, anapata mfano wa malipo ya yule tajiri. Jamani, tutamani mambo makubwa makubwa, tutamani mambo makubwa makubwa, mashekhe wakubwa, matajiri wakubwa. Sio tajiri mkubwa tu, anayetoa kwa ajili ya Allah katika njia ya Allah. Kuna mtu mmoja aliyefariki, Allah mrehemu, rahmatan wasi'a, ameishi muda mfupi sana Kigoma hapa, lakini alifanya mambo makubwa. Allah mlipe kila la kheri. Muda mfupi sana aliishi maisha ya Kigoma, lakini amefanya vitu vikubwa, yaani ukisikia mpaka unashangaa. Na wala alikuwa hataki kujionyesha, wala huwezi kumdhania kwamba huyu bana indahu amwal. La, mtu wa kawaida tu, hana mambo mengi. Sio kama wale wakiwa na hela utamkoma mtaani.
Hiyo ni kujionyesha, haifai. Na Allah tunusuru na mali za sampuli hiyo. Sawa, ala hasabi niyatihi, tunarudi kule kule, kutokamana na nia yake aliyokuwa akitamani. Atamani kuwa kama tajiri fulani anayetoa kadha, na mimi nitoe kama hivi. Allah anajua wewe ni mkweli au ni mrongo, anajua kutamani kwako. Allah anajua wewe unastahili kulipwa au la. Unaweza kutamani lakini kumbe huna mpango hata wa kujenga kama alivyojenga na kutoa katika njia ya Allah, sio? Anayejua ni nani? Nia ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Allah aziweke nia zetu ziwe safi. Wa huna yakhruju min fi niyya al-ikhlas, alaysa kadhalik? Katika nia ndo kunatoka ikhlas hapo hapo. Wama tafalu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Haufanyi jambo lolote isipokuwa Allah anajua umefanya kwa makusudio yapi. Je, usifiwe? Je, usemwe vizuri mitaani? Je, unataka radhi za Allah jalla wa ala? Wakadhalika al-aksu, vile vile kinyume, alladhi yatamanna annahu yakuna mithla al-mujrimi. Nasallallahu salama wa tawfiq. Kuna mtu mwingine anatamani kuwa yani mshenzi, mtu wa ovyo ovyo. Mwalimu mmoja alikuwa anafundisha darasani. Sisi walimu tuna tabia, tukiwa darasani huwa tuna maswali yetu ya kuwavutia watoto. Wewe unatamani kuwa nani? Hata pilot, rubani. Wewe unatamani kuwa nani? Mimi natamani kuwa daktari. Wewe unatamani kuwa nani? Mimi natamani kuwa kadhaa. Mtoto mmoja akisema mimi natamani kuwa jambazi. Kwa nini unatamani kuwa jambazi? Maana yake jambazi unakuwa huna huruma. Ukipata pesa unazipata kwa mara moja. Si tunaelewana vizuri? Mwingine akatamani yeye awe katika hili jambo ambalo sisi tunalipiga vita leo. Mimi natamani kuwa kama vile wale wenye kulibeba mabomu na kulipua, niwe naogopwa. Unaona akili za watoto, lakini hawa ni watoto, sio kwamba ndo wametamani hivyo basi ndo hivyo iko akilini kweli. Hapana, ule ni utoto. Tuko pamoja? Sasa mtu mzima akatamani kuwa mwenye akili timamu. Hapa ndo tunakusudia mwenye akili timamu, kasha baleghe kama Shabani hapo. Shabani unaona miaka mingapi? Babu kabisa, 19, babu kabisa wewe. Takiwa uoe hivi karibuni, unasemaje? Yeah. Inshallah mwaka ujao. Mashaallah. Mtu ana akili timamu hapo natamani kuwa kama msanii. Naudhu billahi min dhalik. Ipo moyoni kabisa. Unapata madhambi. Tumeelewana vizuri? Wa mithla ahli maasi, na kutamani kuwa watu wale wenye kufanya maasi mbalimbali. Yakunu sharikan lahum fil ithmi, atashirikiana na watu hao waovu wenye kufanya maasi katika madhambi. Au yuayidu ra'ayahum wa yusawibuhum fahuwa mithluhum, au mawazo yao yakawaunga mkono na kuwakuelisha kuwaunga mkono, fahuwa mithluhum, atakuwa mfano wao. Walau lam yaf'al mithla fi'lihim, hata kama hajafanya mfano wa vitendo vyao, lakini moyoni anavyo. Fahadha lilmujarradi annahu sawwaba ra'ayahum wa mala ma'ahum, huyu atapata madhambi. Kwa nini? Kwa sababu mawazo yale wanayoyatoa katika jamii, vitu wanavyovifundisha kwenye jamii ambavyo ni vibaya na kuharibu mazingira, yeye kaunga mkono. Wa mala ma'ahum, na akayumbia upande wao, akiona yule kavaa nguo inaning'inia baina ya makalio yake, na yeye anavaa kama yeye, tayari huyu anapenda na anatamani kuwa kama vile. Nakumbuka kuna miaka iliyopita msanii mmoja Ameimba mziki kavaa kilemba, kafunga kilemba. Mnakumbuka eh? Vijana na wao wakaanza kununua vilemba. Wanakifunga hivi kinaning'inia hivi. Sisi tunaelewana vizuri. Mtu mmoja kaimba mziki amevaa viatu vya zamani vya nta. Zamani tukiwa wadogo sisi vilikuwa vinaitwa cha-cha-cha. Unajua cha-cha-cha kwa nini? Ukitembea kwenye simenti vinatoa sauti cha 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 cha. Watu wakaita hivyo hivyo nini? Cha cha cha. Tunaelewana vizuri eh? Na jamii kavivana vikapanda bei masokoni. Viatu vya zamani yebo yebo vya nta mwanzo mwisho, havina hadhi yoyote. Lakini kwa sababu watu akili yao imemili kwa wasanii, ndio kioo chao, wanaiga hivyo hivyo. Leo kuna watu wanafuga ndevu kwa sababu wasanii fulani wanafuga ndevu, si ndio? Hawapati thawabu, hawapati thawabu. Ahli-Sunnah wal Jamaa mafundisho ni kwamba tuvae nguo ambayo haifiki kwenye kongo mbili. Mtu anaambiwa na dini, anasema nguo gani hizi za ajabu ajabu. Lakini msanii fulani kavaa nisfu saqi, na anasema kwa kuwa msanii kavaa hapa ndio penyewe. Anapata madhambi kwa sababu kamuiga nani? Msanii. Lakini angemuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam angepata nini? Sisi tunaelewana vizuri hapo? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Intahat alqadhiya. Falyahdhar al-insan. Maneno Sheikh Fauzan alayhi rahmatullah anasema basi mwanadamu hebu achukue tahadhari, an yahlaka wa huwa la yadri, achukue tahadhari ya kuangamia hali ya kuwa hajui. Fi hadhihi alfitani, katika hizi fitina ambazo zimejaa katika kila kona, wa hadhihi shururi, na hizi shari ambazo zimejaa, shari zimeenea kila kona, kila kona. Kwa mwanadamu tena shekhe akatumia am hadha ta'mim al-insan musliman kana au kafiran nasraniyan kana au yahudiya, falyahdhari al-insan, mwanadamu yoyote achukue tahadhari. Usije ukaunga mkono mambo ya ajabu. Watu wanaleta ushenzi wa na wewe unaunga mkono, unaingia kwenye madhambi pamoja nao na utaangamia pamoja nao, kwa sababu umeingia katika fitina na shari. La tatakallam illa bikhairin wa illa faskut, usiongee isipokuwa mambo mazuri. Kama huna mazuri kaa kimya bana. Na haya maneno yametoka kwenye nini? Kwenye hadithi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Kama una imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na unaamini kesho kiyama utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi sema maneno mazuri ya kheri upate thawabu. Na kama huna maneno mazuri ya kukupatisha thawabu, bora ukae kimya na usiongee mambo mabaya ya kukupatisha madhambi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni katika wale wenye kusikia mazuri kisha kuyafanyia kazi, na atunusuru na kusema sema ovyo kila tunalosikia, ili tuepuke na mafitina kama haya na shari kama hizi. Hiyo ni nukta ambayo ilikuwa ni 110 imeisha. Tunakwenda kipengele 111. Kipengele nambari 111 katika nuskha hii kinasema, qala al-muallif rahimahullah al-imam fadilatu Sheikh al-Imam al-Barbahari alayhi rahmatullah sema, wa aqilla min an-nadhari fi an-nujumi illa ma tasta'inu bihi ala mawaqiti as-salati wala amma siwa dhalika fa innahu yad'u ila az-zandaqati. Maneno matamu sana, nairudia tena.
Wa aqilla min an-nadhari fi an-nujumi illa ma tasta'inu bihi ala mawaqiti as-salati walha amma siwa dhalika fa innahu yad'u ila az-zandaqati. Allahu akbar. Wa aqilla, punguza. Kupunguza ndugu yake ni kuacha, sio? Kupunguza ndugu yake ni kuacha. Kwa nini nimesema maneno haya? Allah subhanahu wa ta'ala lama arada an yuharrima al-khamra, Allah alipotaka kuharamisha pombe, madha faala, alifanyaje? La taqrabu salata wa antum sukara. Hadha taqlili, msije kuswali aliyokuwa mmelewa. Hii ni kupunguza, hii sio kupunguza. Ndugu yake ni nini? Kuacha. Mwisho mwisho ikaja nini? Msilewe, pombe haramu, acheni kabisa. Taratibu taratibu taratibu. Kwa anasema Al-Imam Al-Azam Fadilatu Sheikh Al-Imam Al-Barbahari alayhi rahmatullah, wa qilla min an-nadhari fi an-nujumi, punguza sana kutumia mambo yako kutumia nyota. Uchasikia watu wanaoitwa wapiga nini? Wanapiga nini? Mambo ya nujumu, falak. Hili jambo mbona lipo Allah kalisema ndiyo, lakini nyinyi mnatumia kwa njia mbaya, si ndio? Nakwambia bana, Jumanne sio siku nzuri ya kusafiri. Swali wewe umejuaje? Wanafanya kazi ya nini? Tanjimu. Wanafanya uchawi kutumia nyota. Hii nyota imeng'aa sana, hii ni dalili ya 1 2 3. Ndio kinachokusudiwa hapa. Tutaona huko katika uchambuzi. Ila isipokuwa tu ma kutazama ambako tastainu bihi, unatazama kwa ajili ya kutaka msaada ala mawaqiti sala, kujua nyakati za swala. Indala ala shay'in yadullu ala anna ahla tilka alazmina, watu wa zama zile zilizopita, lam takun hunaka saat, kulikuwa hakuna nini saa. Sasa hivi mambo yako wazi, saa inakuonyesha wao walikuwa wanatumia jua na mwezi kujua nyakati za swala kutumia jua. Ndio maana ukisoma katika fiqh inakwambia jua likipinduka hivi muda huo hairuhusiwi kuswali. Ukiangalia unakuta ni muda ule ambao waktu dhahira, muda ambao jua limesimama wapi? Katikati. Sawa? Unaambiwa usiswali swala isiyokuwa na sababu jua linapochomoza, isipokuwa lichomoze qadra rumhin. Ukiangalia kwenye saa unakuta dakika 15. Qadra rumh, kiwango cha mkuki. Hapa tukisema qadra rumhin, mkuki ni mkuki unajulikana, sio ile ncha ya chuma ya mkuki, sio mkuki na mti wake. Limadha? Kwa sababu gani? Kwa sababu kila sehemu watu wanakuwa na mikuki yao kwa ile miti ya nyuma, sawa? Kuna wengine wanakuwa na mkuki mrefu sana, wengine wanakuwa na mikuki mifupi. Je, tukiweka na ule mti tutajuaje kama ni mkuki mrefu au mfupi? Italeta shida kidogo, sio? Na Uislamu hauna hayo mambo ya kuwa kwamba hauko wazi. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa qadra rumhin ni ule mkuki ambao chuma, ile sehemu ya kulu. Sote tunajua mkuki. Shaban, unajua mkuki? Wewe unajua mkuki? Naweza kuwa naongea mkuki kumbe hatujui. Wewe unajua mkuki? Uliona wapi? Ah, uliona sokoni. Ah, sawa. Said, mkuki unaujua? Alhamdulillah.
Sasa kile chuma kile, ile sehemu ya kudunga ile ndio inakusudiwa hapo. Kwa anasema ila, isipokuwa kutazama ambako tastainu bihi, unatumia kutazama huko kwa kutaka msaada zaidi, ala mawaqiti swala, kwa kuweza kujua nyakati za swala. Wala amma siwa dhalik, achana na mengineyo yaliyobaki. Fa innahu yad'u ila zandaqa, hayo yanakupeleka wewe kuwa nani? Zindiq. Ma maana zindiq? Munafiq. Fahimtum ya jamaa? Sasa twende kwenye sherehe ya Sheikhuna al-Fadil Saleh ibn Fawzan ibn Abdullah al-Fawzan alayhi rahmatullah. An-nadharu fi an-nujumi ala qismayn, kutazama nyota kuko aina ngapi? Mbili. Alqismu al-awwal, kutazama kwa kwanza, alistidlalu biha ala alhawadithi al-ardiyya wa huwa ma yusamma ilma at-ta'thiri, ni kutafuta dalili kwa mtazamo huo ala alhawadithi, matukio al-ardiyya ya wapi? Ardhini. Wa huwa ma yusamma, na hicho kitendo kinaitwa ilma ta'thiri, elimu ya nini? Ya kusoma zile athar, dalili, viashiria. Sawa? Kahubumi riyahi, kama vile kutokea, yani inatokea dalili, anasema hii dalili kutavuma upepo mkali sana. Hiyo ni elimu ambayo huenda sote hapa hatuijui, sio? Kama vile dalili ya kujua upepo utakuwa ni mkali, siku kutavuma upepo. Wale wavuvi mahiri, kabla hawajaingia ziwani huwa wanaangalia kwanza juu, hali ya hewa ya juu. Kuna mtu amewahi kuwa mvuvi hapa? Nyinyi vijana nakusudia. Wewe unaonekana ushawahi kuwa mvuvi. Hebu ongea. Hujawahi, ushawahi? Mbona asema ashawahi huyu? Sema ukweli, ushawahi kuwa mvuvi au bado? Ashawahi. Alhamdulillah, Allah ameniongoza nikamjua. Sasa wale wavuvi wataalamu wanajua kabla hawajaingia kwenye maji wanaangalia kwanza anga. Jamaa, hapana. Tusikilizie kwanza. Dalili iliyopo juu inaweza kaonyesha mvua kubwa. Wanajua vile viashiria vya mawingu yalivyokaa na hali ya hewa ilivyo. Sababu na hali ya hewa inaonekana mbaya, lakini mbeleni patakuwa shwari. Twendeni, wanaingia majini. Hata wasafiri pia ni hivyo hivyo. Wasafiri pia ni hivyo hivyo. Wawindaji pia ni hivyo hivyo. Wana ishara zao wanajua. Na hii huwa ni mauhiba kutoka kwa Allah, zawadi kutoka kwa Allah. Vile vile madaktari, dokta upo? Madaktari huwa wanajua umekwenda pale kwake nani nakutazama. Huyu dalili alionayo huyu ana minyoo. Hichi kinachomsumbua ni minyoo. Kuna mtoto mmoja, mtoto wa Sheikh Safu, Allah muhifadhi, alikuwa anaumwa minyoo khatiri jiddan. Shatumia dawa za aina nyingi, wapi. Kuna dokta mmoja alikuwa anaitwa Tajuddin, ni Msudani dokta. Akaenda akamuelezea, akampa yani historia ya ugonjwa ule unaendaje, nini huwa una, akamwambia mtoto wako anaumwa minyoo. Hii minyoo hii anatakiwa atumie dozi ya miezi kadhaa atapona. Sheikh Safa hakukata tamaa, akanunua zile dawa, akaanza dozi, kaendelea, alhamdulillah mpaka leo tunaongea ile shida ishaishi. Alikuwa shazunguka, shasumbuka ajabu. Kwa hata madokta wana njia zao hizo zipo. Sawa? Hakadha.
Swali hapo.
Walimu pia madarasani huwa wanajua, anaangalia wanafunzi ajua wewe una swali, hebu uliza swali lako. Kuna viishara ishara vinaonekana. Almuhimu, mtu yoyote kwenye fani yake lazima kuna vitu anajua hapa kuna ishara ya kitu fulani, na akifuatilia ndo kama alivyodhania. Kuna swali, tafadhali.
Hii ya kujua mvua kama mvua itanyesha kiasi kadhaa, hii haingii kwenye elimu ya ghaibu.
Sio kiasi kadhaa, dalili ya mvua
Ndio kama hiyo.
haingii hiyo. Hiyo haingii. Ishara hiyo sio ghaibu tena, ishara. Ushaelewa? Sio ghaibu tena, inakuwa ishara. Kuna ishara fulani ikitokeza, ishara hii hapana, nina wasiwasi. Basi nina wasiwasi, hebu tusubiri kwanza. Wewe hawezi kuwa amejua ghaibu, yeye ana wasiwasi yani, zile hisia. Tumeelewana? Wanuzulul amtari, na ishara za kunyesha mvua. Viishara vipo, sawa? Yani kuna ishara za kunyesha mvua. Mfano, unasikia unakuja upepo wenye baridi, ghafla tu upepo wenye baridi. Tumeelewana? Ile huwa ni ishara ya mvua kunyesha. Kama haijanyesha ulipo, kuna sehemu inanyesha, ukifuatilia ni kweli. Kwa hiyo sio ghaibu tena, sio ghaibu hiyo. Wa huduthi al-amradhi, na kutokea maradhi fulani. Wewe hujawahi kusikia anasema jamani, huu wakati tulionao ni wakati ambao kuna hatari ya kuzuka magonjwa ya tumbo. Hujawahi kusikia hizo taarifa? Kuna biashara vina ima ishara za matunda kama maembe. Maembe ule muda wa kuiva ule, watu madaktari wanatoa tahadhari manispaa huko kwenye mahospitali, jamani, kuweni makini, kuna viishara ishara vya kuzuka maradhi, na ukizubaya na kukumba kweli. Tumeelewana vizuri? Kuna vipimo fulani pia wanatumia hali ya hewa. Hujawahi kusikia watu wanasomea mambo ya hali ya hewa? Kama ile jamaa yangu Abu Manhadha, nimemsahau hata jina. Kuna ndugu yetu watu wanaswali naye hapa, ndo kazi yake kusomea mambo ya hali ya hewa. Hewa, upepo umekaaje hivi na vile na nini. Hata kama ndege, uwanja wa ndege, hicho kitengo kipo, uwanja wa ndege. Dalili ya upepo sio nzuri, ndege isiinuke kwanza. Tumeelewana? Hii hali ya hewa hii jamaa hii inatishia amani. Wafanye mawasiliano, hata ndege iko juu huko nini, wanatoa maelekezo bana, unatakiwa wakati wa kushuka ushuke. Wanajua mifumo yao, mimi sijui. Wanamwelekeza inatakiwa moja, kwa sababu upepo unaelekea fulani, upande fulani. Upepo ni wa kuzunguka, upepo ni wa kwenda mashariki au magharibi, kaskazini, kusini. Hizo ni fani Sheikh. Likuli maidani rijal, sio kila jambo lina wataalamu wake. Wale maaskari ambao wanapigana vitani pia wanatumia wale masniper. Talifona sniper. Sniper ni wadunguaji. Pia huwa wana hiyo fani wanayo. Yaani ili udungue ndege ile lazima usome kwanza upepo uko spidi kiasi gani. Hizo ni fani je, tumegusagusa kidogo tu. Kwa hiyo msishtuke. Tumegusa kidogo tu. Kwa kabla hujadungua unaweza kuwa na mtu pembeni na anakupa maelekezo. Upepo unavuma spidi kadhaa kuelekea upande kadhaa. Kwa hiyo kama unadungua unabidi uweke kidogo. Upepo unaonekana una nguvu sana. Tunaelewana eh? Wahaka na mengine kama hayo. Kwa hiyo jambo likiwa ni fani yako, kuna vitu unavijua katika isharati. Tunaelewana vizuri? Wa mauti fulani. Hapa sasa ndo mara na kufa mtu. Mtu akitaka kufa kuna ishara zinaonekana. Hiyo mimi sijui, ila watu wazima wanajua. Mtu anaanza kuongea maneno fulani ni tayari. Hii dalili ndugu yangu naondoka.
Wale ambao wamewahi kukaa na wagonjwa mara kadhaa na kadhaa, na wagonjwa wakawa wanakufa au wanapona, wanakuambia kabisa hii dalili mgonjwa haponi. Hata hospitali hapo wanajua, dokta huko anakuambia huyu mgonjwa bana, pelekeni nyumbani tu. Maana yake wamefanyaje kibinadamu? Sasa ishara ambazo wameziona tayari sio, au hayati fulani. Sasa ugonjwa ni mkali, lakini atapona kwa uwezo wa Allah, sio kwa uwezo wake. Ugonjwa kweli amezidiwa mgonjwa, lakini atapona, sio ghaibu hiyo. Hiyo ni tunaweza kusema ijtihad, sawa. Fahadha, subiri kwanza, subiri, tunaendelea. Fahadha tanjimun muharramun. Majibu yamepatikana bila kuchelewa. Mlitaka kuuliza maswali mengi. Hili jambo hili ni tanjimu. Mama na tanjimu, kutazamia ambako ni haramu. Kwa hiyo mgonjwa hata kama yuko taabani, usikate kabisa huyu kwa heri mwalimu. Wewe sema jamani, tumwachieni hawa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo watu huwa wana ishara wanazozijua, lakini sio kila mwenye ishara hizo lazima afe au lazima apone. Wa hadha mithlu fili qaumin an-Numrudi alladhina yaabuduna tamathila allati sawwaraha ala suwari alkawakibi. Haya maisha tunayoishi sisi jamaa, kuna vitu vingi hatujui. Sisi tuko Kigoma, kuna vitu vingi vinatendeka, yani mila mila za Tabora sisi hatuzijui mpaka uambiwe au mpaka uone. Kule Uganda tumesoma na kijana mmoja Mganda, anatusimulia, anasema kabila letu sisi nyama ya mtu tunagonga. Yaani nyama ya mtu ni mboga ya fundi kabisa. Kijana huyu anatuambia kabila langu, yani siwezi kuthubutu eti na kupeleka nyumbani kama mgeni, utaliwa. Sisi tunaelewa? Utaliwa. Lakini mimi namshukuru Allah nimeingia katika Uislamu. Hata nyumbani sijui kama nitarudi na sijui kama nishawahi kurudi. Wanakula watu. Yaani wanapelekwa kama mgeni. Tena style wanaotumia, unamchukua tu rafiki, twende nyumbani ndugu yangu. Kumbe ameenda kuliwa. Ukienda urudi. Ukienda urudi. Kuna baadhi ya makabila mbwa kwao safi kabisa. Sasa hilo huwezi kulijua mpaka uone. Ikiwa jamii yako unayoishi unajua mbwa kabisa hiyo bana, hata kama kafiri hali, lakini kuna watu wengine kama mbwa ni safi, wengine paka twende, wengine nyoka twende, mijusi wanagonga, panya wana. Tena Tanzania yetu sio kusema eti ni huko wa China, humu humu Tanzania yapo makabila yanakula panya. Panya. Hizo ni mila ambazo ziko kikabila kabila, sio? Lakini Uislamu kila kitu umeweka wazi. Cha halali kiko wazi, cha haramu kiko wazi. Labda uwe wewe hujaketi katika nini? Kusoma Uislamu wako. Innal halala wa innal harama wa bainahuma umurun mushtabihat. Kati ya haya halali na haramu kuna vitu kidogo vina wachanganya watu. Hii halali kweli? Kwa mfano nyama ya kenge burudani kabisa. Lakini kuna mtu mmoja anasema kenge siwezi kula kenge. Ndio usile ila ni halali. Si hivi karibuni mmemla, mmemsikia alivyo mtamu. Mmesikia. Na sasa hivi vijana mashallah, yani kenge ni mboga safi kabisa. Saidi, si umemla juzi? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama Aliingiwa na kinyaa, akasema hapana, mimi sili. Ila wewe Khalid kula. Mimi sili, ni halali ila mimi sili. Limadha ya Rasulullah? Akashtuka. Hapana, kula ni halali. Mimi si kwa sababu kule kwetu hakuna hivi vitu, ila ni halali. Khalid akagonga na mtuma naona. Hii ni sunna inaitwaje? Takriri. Sunna ya kukiri au kukubali. Sisi tunaelewana vizuri? Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Jamani, indala ala shay'in yadullu ala ahmiyati at-ta'allumi. Hii inaonyesha kwamba tunatakiwa tusome sana bila kukata tamaa. Kuna vitu vingi bado hatuvijui. Kwa mfano juzi, labda nikuulizeni swali alafu mtakapojibu ndo nitakwambieni ilivyo. Sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameweka wazi kwamba mwanamume ambaye kashaoa au mwanamke ambaye kashaolewa akikutwa nafanya uzinzi hukumu yake ni kifo, si ndio? Swali linakuja, mtu kaoa au binti kaolewa alafu akaachika hayuko kwenye ndoa, akikutwa na zini hukumu yake ni ipi? Si unaona mmekaa kimya? Na?
Hukumu yake ni hiyo hiyo.
Aha. Umeona mlivyokwenda hivi? Hukumu yake ni ile ile, kashaolewa huyu. Hukumu yake na kuwa kwamba huyu kaolewa, mawe tunaenda kuzika. Tunaona limekuwa ni jipya, sio? Kwa hiyo inaonekana tunatakiwa tusome sana bila kukata, na usiseme nimemaliza, la. Elimu ni bahari. Yeah? Na mwanaume ni hivyo hivyo. Kashaoa alafu akaacha, hana mka kazini, kabambwa, sheria tunamweka uwanjani. Sawa? Hivyo hivyo. Kwa tunatakiwa tusome sana sana. Hili jambo nimelisoma sehemu mpaka nilibaki kwanza nimebung'aa. Kuna vitu vingi bado hatujui. Al-ilmu bahrun la sahila la. Elimu ni bahari isiyokuwa na, haina pwani, haina mwisho, haina nchi kavu. Tusome sana na Allah tufungulie katika elimu. Kam saatu la inshallah bihadha alqadr nasalu Allah jalla wa ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.